Walichokifanya Simba kwanza ndicho ambacho mashabiki wengi tunakihitaji. Sawa, ambacho mashabiki wengi tunakihitaji, ndio maana mpaka leo mchezo umemalizika. Hakuna matusi na yote, hakuna masimango yote. Kwa sababu tunahitaji forward, tunahitaji forward. Lakini niwaambie tu mashabiki wa Kitanzania wengi, naweza kusema sio mashabiki wa mpira, mashabiki wa ushindi. Kuna mashabiki wa mpira afu kuna mashabiki wa ushindi. Mashabiki wengi wanaangalia timu yao ipate kushinda tu kila siku. Sawa, ishinde na icheze mpira. Hawajui mchezo wa mpira kuna siku unapata matokeo mazuri na unacheza mpira mzuri vile vile. Alafu kuna siku unapata ushindi na huwezi kucheza mchezo mzuri vile vile. Mechi zilizopita kadhaa mashabiki wa Simba wote walikuwa kila kitoka kila mtu akwambia tusajili forward, tusajili nani? Lakini leo hao ambao wengi ndugu zangu naona wakitoka leo wametoka kila mtu anapiga makofi wanashangilia. Hawajaangalia hata mapungufu yaliokuwepo, wakati bado kuna chance nyingi sana tumezikosa. Chance nyingi sana tumezikosa, lakini makelele leo hayawepo. Kwa hiyo nakwambia tu mashabiki wa Simba, football ni mchezo wa uvumilivu. Kuna siku unaweza kufanya vizuri, kuna siku unaweza kukosea. Kwa kinachohitaji tupunguze mdomo, tupunguze matusi. Hebu tujitahidi kuwa na subira na uvumilivu na wachezaji wetu waliokuwepo mpaka saa hizi. Sababu ukizingatia kabla hata leo mechi zilizopita bado Simba ndio walikuwa tumeongoza kufunga magoli mengi na bado vile vile kuruhusu goli chache mpaka hapa tulipofikia. Kwa hiyo nachoomba mashabiki wa Simba kwa tuwe na uvumilivu. Ukizingatia hata wao walioshinda wanaoshinda mechi nyingi, kwanza nao vile binadamu kwanza wamepata tabu sana. Ukizingatia misimu minne mfululizo wamepata tabu sana. Kwa sisi kupata tabu msimu uliopita na huu, naomba wawe na uvumilivu. Mchezo wa football ndivyo ulivyo, unahitaji subira kubwa sana. Matusi kwa wachezaji wetu hebu yapungue kwanza. Wao vile binadamu wanahitaji kila nafasi wanaopata wafunge, kila nafasi wanaopata, lakini inatokea tu huyu Boko saa hizi kila mtu sasa ukiangalia kwenye simu yake kila mtu anamuimba Boko Boko, anamuimba Boko Boko. Ukizingatia Boko mwaka jana bado tulimuimba, lakini msimu huu mpaka saa hizi kuna wachezaji wengine, kuna mashabiki wengine mpaka alikuwa anafikia kuongea kabisa Boko na mimi, yani bora nicheze mimi nisiokuwa hata na mazoezi. Lakini leo hapo wameshangilia, wanaongea mpaka maneno ya kukufuru. Yaani kuna maneno mengine wanaongea sio ya football. Mchezo wa mpira, mchezo wa uvumilivu. Kwa mashabiki kwanza simalize maneno. Mchezo wa mpira upo muda wote. Anaweza kuja kukuinua kwenye kiti kushangilia ambayo mtu mtegemee siku yote. Kwa mfano leo Boko anaingia, tumeona kazi aliyoifanya. Ile ndio kazi tulizoea kwa John Raphael Boko. Sawa, mechi zote msimu uliopita ukiangalia Boko ni top scorer on time, ni mfungaji wa muda wote ligi kuu Tanzania bara. Toka ligi imeanzishwa hakuna mtu yoyote alimfikia magoli Papa John Raphael Boko. Lakini ukizingatia mechi zilizopita watu wengine walikuwa wanapaka wanafikia maneno ya kukufuru. Boko na mimi, yani bora nicheze mimi nafunga. Lakini hawajui mpira unaweza kuishiwa hata kopo tu kwa hapa ukashindwa hata kulituliza tu ukashindwa. Lakini mwingine anaongea maneno mengine sio mpira. Kwa mashabiki wa Tanzania wengi sio mashabiki wa mpira, mashabiki wa ushindi. Yaani wengi mashabiki wa ushindi. Mtu mwingine anashangilia saa hizi tu. Kuna wengi maneno ya kejeli yote hayapo leo. Simba tumepata goli 4. Kwa ndio maana kila siku mimi najitahidi, mimi niko pamoja na wachezaji, pamoja na kocha. Mgunda mpaka sasa hajakosea. Hata wachezaji nafasi walizokosea mpaka sasa hizi bado ni mchezo wa mpira, kukosea nafasi ipo. Kuna mechi nyingine unaweza kukosa hata nafasi 10 ukapata goli moja. Piga makofi, ondoka nyumbani, jiandae na mechi inayokuja. Kwa hiyo hilo tunaambia mashabiki wenzangu wa Simba, football mchezo uvumilivu. Usitukane wachezaji kwa kushindwa kutumia nafasi. Usitukane mwalimu eti kisa kakosea, mwalimu gani? Mchezo wa mpira upo hivyo. Mchezo wa mpira unahitaji nafasi. Leo tumeshinda, watu wote wanapiga makofi. Kwa hata mechi tunafungwa, piga makofi, jiandae na mechi inayokuja. Hakuna timu isiyofungwa duniani. Ukitaka usifungwe, usitie timu uwanjani. Ukitaka usikosee, usicheze. Lakini ukitia timu uwanjani, kufungwa ipo, kukosea vile vile ipo, mistake kokote duniani. Lakini kuna mashabiki ndio kama ninavyosisitiza hivyo. Mashabiki wa ushindi sio mashabiki wa mpira. Ni hilo tu. Tujiandae na mechi iliyokuja, tuweze kupata ushindi kama hivi, tuweze kuwa pamoja.
Bwana.